Chini, lakini akitoka huwezi jua, rafiki na Masaki.
Okay. Okay, sawa. Kumekuwa kuna hashtag nyingi, harusi, harusi, bi harusi. Romelo kakomenti kwa Zuchu. Bwana Juma akasema kwamba kuna umbea heavyweight kweli kweli, watu wanakaa na usubiri.
Yeah.
Kuna nini kinachoendelea? Then leo tumeona Rayvanny akipost kwamba shemo Zuchu.
Unajua nikwambie kitu, wasanii wetu hawa uaga siku zote wanaenda na vile Watanzania wanapenda. Sisi Watanzania tunapenda umbea, na kama tunapenda umbea, kwa hiyo labda kuna wimbo unaitwa Harusi, kwa sababu tumeona picha ya Zuchu na Rayvanny sasa hivi wamepiga na neno harusi ndio lina taradadi. Kwa hiyo tutegemee labda kuna wimbo ambao Rayvanny labda unaitwa Harusi au Zuchu unaitwa Harusi. Hata ikitokea, kwani Zuchu kuolewa si mtoto wa kike na kashavuka miaka 18 eh?
Ndio.
Kwa hiyo ruksa kuolewa.
Lakini watu wanadai kwamba kuna ile outing ambayo Diamond alitoka juzi kati hapa, ilikuwa ni Christmas nafikiri. Kuna baadhi ya video kwa tumeziona kwamba yuko na msanii wake ambaye ni Zuchu. Kwa hiyo watu wakaanza kuunganisha hashtag, pengine kuna harusi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ukweli uko wapi?
Hivi kuna kuaga na harusi Diamond aoe eh? Kweli? Itokuja kutokea. Diamond akioa dunia nzima itajua Diamond kaoa. Na maandalizi mtaona, na mnajua yule bwana hanaga shughuli ndogo. Hanaga mkate wa kumimina yule. Show zake mbamba mbamba, mwanzo mwisho. Kwa hiyo ikifika kuoa ataoa. Kama ni Zuchu mnaosema, kama ni nani atakayekuja, kama ni Zari ataolewa, ataoa. Na wote dunia nzima itajua kama na kweli ataoa. Kuhusu outing ni jambo la kawaida kwa mtu kutoka na msanii wake, kutoka na rafiki. Tunaonaga toka wasanii wengine wa WCB waga wanatoka wanaenda clubs na Nasibu wanaenda huko kwenye Las Vegas makasino wanapiga mapicha Mlimani City, wakina Tanasha washatoka sana outing. Kwa hiyo kama katoka na Zuchu ni jambo la kawaida, sio la kushtusha.
So na kama ni harusi pia jambo la kheri kati ya Diamond na Zuchu ikitokea.
Kama ikitokea mimi na Zuchu mtoto wa kike, Nasibu Lijali mtoto wa kiume. Sasa kama ikitokea, kwa nini wasiwane? Wawane.
Okay.
Mwenyezi Mungu kapanga, basi itakuwa ndio riziki yake Zuchu labda imefika.
Okay. Kwenye account ya Diamond kuna zile post na post kwamba 28 days, 20 ngapi days, pengine watu wanaunganisha kwamba hizi 28 28, 20 ngapi 20 ngapi, ndio tunaelekea kule kwenye harusi.
Diamond amekuwa mtu wa surprise, kila kitu ni surprise kwake. Kwa hiyo 28, 29, 30, kwa hiyo tumwachie yeye, yeye ndo anajua. Na sasa hivi nikianza kusema siwezi jua yeye anamaanisha kitu gani. Nikianza kulopoka tu sasa hivi 28, 29, sisi ni kitu gani? Hapana. Labda 28, 29 kuna kitu anaenda kuzindua, mimi na wewe hatufahamu. Kwa hiyo tusubiri, siku zinashuka, labda anaenda kufanya albamu yake, mimi na wewe hatufahamu. Kwa hiyo tusubiri.
Okay. Okay, sawa. Story ambazo tunazo dada yetu Shilole ambaye amefika katika shughuli yake leo ni kwamba mashallah Brother Rome amefanya kazi ambayo inatakiwa katika ndoa, tumpongeze kwake.
Kafanya nini?
Si dada Shilole mjamzito?
Kaitolea wapi? Mafuta amejaa mwilini mwake Shilole, mimba kaitolea wapi? Subutu. Hapana, hana mimba. We, Shilole yule. Mimba hana. Bado. Shilole akiwa na mimba mimi nitakuwa wa kwanza kuambia Shishi sasa mjamzito. Kwa mimba hana. Tumbo lake tu lile anatakiwa afanye diet na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo sio kweli kabisa kama tunavyodhani.
Kula kujigaragaza kumemzidi, kumemgaragaza mwenyewe, kanenepa.
Okay. Juma, natamani kujua kitu kimoja, au sio bana? Hii ni Disemba na Tanzania ni nchi pekee ambayo mziki wetu hauna tuzo. Kwako wewe, msanii bora ni yupi ambaye utampa tuzo ya msanii bora wa mwaka 2021?
Mimi kwangu msanii bora kwa ukiniuliza, kwa sababu yani sawa na mtu ambaye unauliza kitu ambacho kipo jikoni kwake. Ehe, ili swali alitakiwa ulizwe mtu ambaye wa pembeni kabisa. Mimi ukiniangalia, na sio mimi tu, tunasema ile haki lillahi. Msanii bora kwangu nitakwambia ni Diamond, kwa sababu tunaangalia hata kwenye platform anafanya vizuri, na ni ndio mtu ambaye kila leo toka mwaka unaanza yeye ndio kazi yake anaipeperusha bendera kisawasawa.
Why Diamond?
Maana usijiite siwezi kusema fulani msanii bora kwa sababu ametoa hit song. Hit song, kila msanii anatoa hit songs. Umeona? Ni nguvu zako jinsi ya kuipush nyimbo. Je, umeitangaza nchi yako kwa namna gani? Umeelewa vizuri? Ukiniambia msanii bora, nitakwambia hata Hamisa Mobetto msanii bora. Kaitangaza nchi, kamletea Baba Madevu, japo likopo ni kiki, lakini dunia imejua kama tuna Kilimanjaro, tuna wanyama, tuna nini. Umeelewa vizuri?
Wewe unasema ile ni kiki wakati alikuwa ni mahusiano serious.
Wewe kiki, wewe shika adabu yako mwandishi wa habari. Kiki ile, we!
Amtolee wapi yule?
Kwa maana Hamisa hawezi kudate na Rich Roy.
Hawezi na itakuja kutokea. Mwenyezi Mungu, wewe yule ni balozi wa kile kinywaji cha yule Baba Madevu. Baba Madevu amemtumia dada yetu kwa ajili ya kupushi kinywaji kile. Kweli wamekutana, Hamisa alikuwa na mishe zake Dubai na yule baba akaunganisha naye, alikuja kwenye mapumziko yake na familia yake. Tena yule baba alikuwa na mtoto wake mmoja wa kiume. Angalieni zile video vizuri, waandishi wa habari, kwamba dada yangu na Papa Madevu walikuwa wanakutana klabu tu, na kila anapokutana naye klabu, basi Papa Madevu ana kinywaji kile anakishika hivi. Hawana picha ya mchana, asubuhi hapo breakfast, na tunajua wenge kwa jambo lake lile, we namjua yule. Hey, tusingekunywa maji. Hakuna. Kwa hiyo ukiniambia msanii bora naweza kumpata Hamisa, kaweza kuitangaza nchi. Lakini kwangu mimi msanii bora wa mwaka anayefanya vizuri, ukiachilia hata ma platform na mtu anayetangaza, mimi msanii kwangu bora anayetangaza nchi vizuri.
Kama Harmonize.
Kafanya nini?
Tumeona amefanya vizuri sana Marekani.
Kaitangaza wapi? Wewe mtoto vibaya hivyo wewe.
Yuko na Brianna pia anatangaza nchi kwa
Yaani mnaongea nyewe mnatetemeka, dunia inatetemeka kwa uongo, waandishi wa habari.
Na kesho Harmonize anaweza anaifanya tena dunia iweze kukaa macho kumwangalia, unajua.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Nyie waandishi wa habari hamfahamu kitu kimoja. Kuna wasanii ambao mwisho wao kibada. Yaani kuvuma kwao mwisho kibada. Umeelewa vizuri? Kuna wasanii uwatoe hapa uwapeleke hata Mozambiki, hakuna anayemfahamu. Labda utamsikia tu kwa jina kwa sababu hivyo anasikika. Umeelewa? Lakini wale ambao hawafahamu vizuri Kiswahili hawamfahamu. Umeelewa vizuri? Sasa ukiniambia yeye sijui anaitangaza kwenu kwa sababu nyinyi mnapenda heka heka zake. Bado yule msanii mchanga bado. Mimi nakwambia huyo msanii umemtaja hata Marioo amfikie. Labda kwa sababu Marioo sio mtu wa drama. Lakini waende kibato hata Marioo amfikie. Yaani Marioo kinachomharibia na yeye management yake si nzuri. Lakini Marioo anaimba muziki mzuri sana. Ana hit songs za kila aina. Lakini tu muziki wake bado unavuma Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, sijui Ifakara, Kigogo Ruanga, Buza, yani huko tu. Akibadilisha management nzuri yule anatusua kimataifa kabisa, kwa sababu uwezo mzuri anao, muonekano wa kisanii pia anao. Marioo ni msanii mzuri kuliko hata huyo nyie ambayo nyie kila siku mnamshika, sio leo ipo na Kajala, kesho kutwa sijui ipo na Kinyonzo, kesho kutwa na Kilonzo. Ndio nyie mnapenda watu wasanii wenye heka heka, ndio mnaona nyie bora kwenu, lakini kuna wasanii wamekaa kimya. Yaani Marioo, naomba ndugu yangu, na nishakuja kucomment kwako, kaa na management yako vizuri. 2022 usivume Tanzania, tumechoka, badilika.
Sasa unadhani nini afanye ndo aweze kwenda hivyo?
Kama inawezekana asifanye kazi kimazoea, kwa sababu tumemwona Aslay anafanya kazi kimazoea, yuko wapi? Na swaiba yangu, umeelewa? Badilisha management. Kuna watu wanafanya kazi vizuri, wana njaa mafanikio, leo hiyo wana hamu ya kumpeleka msanii kimataifa, wapo wengi. Kama inawezekanika wale management sawa, washukuru wao ambao unafanya nao kazi, wamekupushi, umejulikana Tanzania, basi toka nje ya Tanzania, tujivunie Marioo. Umeelewa vizuri? Hii ndio tunataka sisi.
Okay, sawa. Nimekuwa surprise kwenye page yako ya Instagram kuona umeshare picha ya Hanstone ambapo tunasikia kuna story nyingi Hanstone kwamba ametoka kwa Bwana Nasibu.
Anstone mshikaji wangu sana.
Ukweli uko vipi? Ni kwamba kweli ametoka ama ni kwamba ni
Anstone alirubuniwa tu na watu ambao wanapenda kuandikiwa nyimbo.